Hello guys, welcome again. Hapa ni Mr. Aizo na kama vile nilikuwa nimeletea report kuhusu Sammy Boy. Sammy Boy ni yule msanii wa gospel ambaye amekuimbia Noira tu, na tuliona Sammy Boy aliweza kushikwa na akaweza kufungwa maisha, na baada ya ripoti ya Sammy Boy kuchipuka ama baada ya Royal Media Service Inooro TV kuonesha story yake Sammy Boy, watu wengi mitandaoni wamekuwa wakituma ujumbe mbalimbali wakimkashifu Sammy Boy. Watu wengi sana wamekuwa wakisema Sammy Boy ni mwizi, Sammy Boy ni amewaibia sijui 200,000. Lakini before Sammy Boy kushikwa, hakuna watu walikuwa wanaandika mitandaoni wakisema wameibiwa na Sammy Boy. Swali yangu kuu ni kwa Wakenya, mbona wakati mtu ameshikwa, hapo ndipo watu wanaanza kupiga mdomo wakisema vile wameibiwa? Simuungi mkono Sammy Boy kwa sababu sijui kama ni ukweli amefanya kitendo kama hicho, lakini Wakenya, mbona wakati mtu yuko shida, yuko matatani ama wakati mtu ameshikwa ndio watu wanaanza kusema vile huyo mtu ni mbaya, vile huyo mtu amekuwa akiwaibia. Lakini uchunguzi ambayo umekuwa ikifanywa ni kwamba kusemekana Sammy Boy ni kweli alihusika na mambo na wizi, na tukawa tukisikiza stori zake, nikidhani watu wengi wamesikiza hiyo story ya Sammy Boy, na basi ukisikiza mzuri ni kwamba Sammy Boy alielezea na akasema kuwa vitu ambazo zilipatikana kwake vililetwa na marafiki wake, na rafiki yake akamleta akamwambia amwekee zile vitu kwake, na hapo ndipo CID walipokuwa wakifanya utafiti wao wakapata vitu kwa Sammy Boy. Lakini je, rafiki huyu ni nani? Ama wewe kama msikilizaji wangu, je, ni mambo gani umesoma kupitia mambo ya Sammy Boy? Rafiki unaye ni rafiki ambaye unamwamini? Huyo mtu ambaye hayuko karibu na wewe, je, ni mtu mwaminifu ama ni mtu atakuingisha kwenye shida siku yako ya kesho? Kuna kitu moja naweza tamani ni kukuambia wewe kama msikilizaji wangu, wakati uko na rafiki zako ni vyema kujua ni rafiki aina gani uko na yeye. Isiwe tu ni rafiki bora rafiki, mbali kuwa ni rafiki ambaye mnaweza letana manufaa na yeye. Itakuwa ni huzuni sana kuona Sammy Boy akihukumiwa maisha kwa sababu ya rafiki. Kwa hivyo unapochagua rafiki wako, chagua rafiki ambaye unajua ni rafiki ambaye hatakuweka kwa shida, ni rafiki ambaye mnaweza saidiana naye siku ya kesho, mbali si rafiki ambaye anafanya unahangaika na kuteseka. Sammy Boy, kama vile tu nilivyosema, nikasema ikiwa hukuhusika.